Blaza. Wewe blaza wewe. Wewe blaza.
Wewe unajua kabisa nina machungwa moyoni, nina mawazo. Eh?
Sasa wewe machungwa ya moyoni yanahusiana nini? Sikiliza sasa mimi nikuulize swali. Tumekaa hapa tangia saa 1 mpaka saa hizi saa 10. Hatutembei kwa nini sasa?
Sasa si mimi matemegeo yangu ni kwamba nilikuwa natemegea tungepata hata hela. Hivi kwani hivi si tununue, tutafute hata hela tununue hata gari.
Tununue gari.
Eh.
Hilo wazo lako ni nzuri, tununue gari, lakini sasa hatuna hela. Tunanunuaje sasa gari hatuna hela na wewe?
Kwani sisi tunataka gari au tunataka hela?
Tunataka gari.
Sasa hela za nini?
Ah, sijajiongeza sasa, leta wazo.
Kwani tukienda kwa wale wanaouza magari wale kwenye wale manyumba ya kuuza magari, tukafika tukawaambia tupe gari alafu hela tutawaletea baadaye, watakubali?
Ili tusitembee kwa mguu.
Eh.
Alafu dereva atakuwa nani sasa?
Dereva kweli mimi hata kuendesha gari sijui. Wewe unajua?
Tuachane na gari bana, mimi mwenyewe siwezi kuendesha gari. Tufikirie kwanza dili lingine. Bora tu utasukuma gari kuanzia kule mjini mpaka huko. Fikiri ni ng'ombe zile.
Sasa angalia miguu yangu imeshakuwa kama shamba la mahindi. Sasa tutatembea peku mpaka lini? Tunapata wapi sasa hela tununue gari?
Mimi nimepata wazo. Nimepata wazo jipya. Wewe si una mawazo ya zamani zamani. Mawazo yalishafanyiwa kazi na watu wa zamani. Ngoja nikupe jipya sasa.
Wazo gani?
Tukodishe simenti. Unajua watu huku wanajenga sana mjini, wanajenga makorofa, wanajenga daraja, wanajenga viwanja vya mpira, tukodishe simenti.
Sasa tunakodishaje simenti? Yaani wanajengea wakimaliza kujenga wanaturudishia.
Si ndio maana ya kukodisha ujue wewe? Yaani unakodisha mtu akimtumia akimaliza anakuletea.
Sasa Bageshi, kumbe na wewe hata akili hauna. Tunakodishaje simenti sasa?
Si unampa simenti anakoroga zege, likiisha lile zege akishamaliza kutengenezea alichotengenezea na kurudishia zege simenti lako. Hata utumie akili wewe.
Wewe bana wewe, sijui njaa inakusumbua. Mimi nina wazo hapa lingine.
Lako.
Kwa nini tusifungue kampuni duka la kuuza mikopo, la kukodisha mikopo?
Ii! Bageshi hilo ndo wazo sasa.
Umeona?
Yaani umekuja kwenye akili yangu. Duka la mikopo, tunakopesha mikopo, si eti?
Yaani wale ambao nilikuwa naangalia kwenye video juzi wanasema tunataka mikopo, serikali tusaidie kwanza iwape vijana mikopo ili wafanye kazi. Sasa na sisi tukifungua unajua tulikuwa hatujafikiria vizuri.
Aha. Nimekupata baba lake.
Tukifungua na sisi duka la mikopo, wale vijana wale wakao wanakuja kuchukua mikopo kwetu, alafu wanatupa hela.
Nimekupata baba lake. Sasa mimi najua hadi mikopo ilipo. Twende nikupeleke sasa.
Sasa tunauza mikopo alafu tukaanza kuchukua na mikopo sisi kwanza ili ndio tuwape na wao mikopo.
Kwa hiyo tunauza mikopo iko hapa sasa. Ndio maana nakwambia twende nikupeleke ilipo mikopo.
Wanatuandikisha kabisa hivi kwenye daftari, alafu wanatupa mkopo wa
Alafu ule wa kwanza.
kuanzia biashara yetu.
Alafu sisi ndo tunaenda kuwakopesha tena mikopo hiyo hiyo.
Ile mkopo wetu ule wa kwanza ukishakuwa mkopo, tunatafuta na mkopo ule mkubwa, alafu tunakuwa tunawakopesha na wao, sasa tunawapa mikopo wajasiriamali wadogo wadogo mikopo.
Ajeshi ujiongeze. Ndio maana nikakwambia twende nikupeleke tukachukue sasa ili tuanze kazi yenyewe.
Si wanasemaga twende na barua za mwenyekiti au
Achana nazo bana, tutajiongeza huko.
tutaongea nao huko huko, watatupa mkopo watukopeshe.
Taambia mwenyekiti mwenyewe ana hasira.
Twende tukishakopa sasa, tukishakopa pale, wakishatupa hela tukaanza kuwapa watu mikopo.
Ana njaa.
Tukipata hela za kwanza, mimi nataka ninunue yebo yebo. Si unaona hizi zimeshakuwa kama treni.
Kweli lakini na yeye kwa hivyo kila siku unavaa hizo hizo. Bora hata mimi nina araba, unaona bonge la araba.
Na ndio hizi.
Japo mguu nataka kwenda huku, kiatu kinataka kwenda huku.
Kumbe lilikuwa ni swala la kutumiaga akili tu, sio mambo mengine ya kukaa mtu unakaa unauza.
Umeona sasa?
Bageshi, kumbe una akili.
Nilikwambia kuna mikopo ya kutosha. Umeona sasa mikopo yenyewe?
Kwa hiyo sasa hapa inabidi tuanze kwenda kupita kwenye wale wanafunzi wa chuo wale.
Umeiona sasa?
Si ndio wanasemaga kila siku mpaka wanaandamana wanataka mikopo.
Sasa sisi tunaambia mikopo tunawapa.
Sasa tuanze kuwaambia sisi wanachuo Kwamba sisi ile mikopo ambayo mnamsumbuaga kila siku serikali, sisi tunayo mingi.
Lakini tunatoa kwa wadada wote.
Wote si wanataka wale watupe hela, alafu sisi tunawapa mikopo.
Basi tutengeneze bango sasa.
Tuende chuoni pale.
Twende nayo chuoni tuambie mikopo, tuandike mikopo tunayo.
Tunatoa mikopo.
Tena tuna uchungu na nchi yetu. Tunatoa hata bure.
Najua sisi ni wazalendo.
Tutoe hata bure.
Au na wale wamama wale wanaosemaga sisi tunataka mikopo tufanye biashara, wanashindwa kweli kuja kuchukua hapa.
Yaani majitu ya daa jiongeze. Yaani mikopo kibao alafu kila siku anapiga kelele hadi kwenye TV.
Kwa hiyo tutafute fundi sasa atuandikie lile bango.
Atutengenezee bango. Si una 5,000 hapo?
5,000 mimi sina.
Sasa tutatumia nini? Kwa twende tukamuombe fundi, tutampa hela kidogo basi.
Atutengenezee kwanza bango andike.
Bango.
Sasa fundi bango la kuandikia kwamba tunakodisha, hivi tunakodisha au tunauza?
Tunakopesha mikopo na wewe.
Tunakopesha mikopo. Sawa. Tuambie sisi tuna mikopo mingi kuliko hata serikali.
Wakitaka hata lita na nusu fresh.
Au hata ile mikopo mikubwa mikubwa ile mingine ya maji.
Na yenyewe pia fresh.
Kwanza tumeongea kwanza huyu kwenye mikopo kwanza, sio tukaongea naye tukaenda akatunyima, afu tukaenda kuaibika. Unajua ile swala ni kubwa hili, tukiwaambia wanachuo tuna mikopo, watakuja wengi.
Hapana bwana. Hata uwe na roho mbaya kama shetani unamnyimaje mtu mikopo yote hiyo na wewe.
Kwanza akitunyima tunamuibia. Sisi ndio wahuni wa Mwanza.